Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Salama Mbarouk Khatib, amewataka vijana kutumia maendeleo ya kidigitali ili kuchangamkia fursa za kiuchumi zinazotokana na maendeleo ya teknolojia. Salama amesema hayo katika kongamano la kitaifa la vijana kuelekea maadhimisho ya siku ya vijana duniani katika ukumbi wa skuli ya Utaani Wete, Pemba.
Kwenda sasa hivi tunatumia teknolojia. Watu wakiwa na uelewa wa TEHAMA, maana yake watakuwa wako kwenye well organized kwenye masuala ya TEHAMA, na tutaweza kushindwa kwa sababu sasa hivi interview zote zinafanywa kupitia kwenye mitandao. Kwa hiyo wewe ukiachwa, ina maana kwamba hutoweza kufika pahali pazuri. Kwa hiyo mimi niseme kwenye hili, tuwe pamoja ili kuona kwamba maisha yetu tunayajenga sisi wenyewe. Tufanye mazoezi. Mimi mwenyewe hapa ni bingwa wa mazoezi. Afisa mdhamini atawaeleza, lakini na wengine ni mashuhuda kwamba sisi tumeamua kufanya mazoezi. Huu sio mwili wangu ndugu zangu, pamoja na majukumu ambayo nimepangiwa, tumejimaintain ili kuona kwamba tunaishi kwenye afya ambayo hatuwezi kuweza kupata magonjwa nyemelezi. Na ukiacha kufanya mazoezi na ukiwa huna lishe nzuri, wewe utapata magonjwa ambayo kila siku wewe utakuwa unaugua. Kweli si kweli ndugu zangu? Tujaribu sisi wenyewe kujiunga katika vikundi vya mazoezi, lakini tujaribu sisi kuhakikisha kwamba kwa siku basi kama ukufanya asubuhi basi jioni ufanye mazoezi. Lakini mengine haya ndugu zangu ni kuweza kufika katika vituo vyetu vya afya na maeneo yetu ya hiari kuweza kujipima sisi wenyewe kujua afya zetu.
Aidha, afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mfamau Lali Mfamau amewataka vijana kutumia fursa zilizopo kupitia mabaraza ya vijana ili kuweza kujikwamua kiuchumi, pamoja na kuwataka kutokutumika vibaya katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Ifike muda sisi vijana tuseme basi kwa katika mazingira yale ya kutumiwa. Tuhakikisheni kwamba tunaingia kwenye uchaguzi ambao tunahakikisha kwamba amani na usalama unakuwepo, pamoja na kukemea viashiria vyote ambavyo vitahatarisha usalama wa nchi yetu.
Namna ya kutumia TEHAMA katika kuwapatia ajira na kadhalika na.
Kila ifikapo tarehe 12 ya mwezi wa 8 kila mwaka duniani huadhimisha siku ya vijana, ambapo kwa Zanzibar maadhimisho hayo yanatarajiwa kufanyika kisiwani Pemba, ikiwa na ujumbe wa mwaka huu ni wakati wangu ni sasa, nitashiriki kuchaguliwa na kuchagua kwa maendeleo endelevu.